Filipi sura ile ya pili. Tutasoma kuanzia mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu na namna ya Mungu. Sasa usiishie tu hapo kwamba alikuwa yu na namna ya Mungu. Anasema naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu. Kwa Yesu kabla hajazaliwa kama mwanadamu alikuwa sawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mimi nasema, maandiko yanasema. Anasema naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali alijifanya kuwa hana utukufu. Sasa hilo neno utukufu ni neno doksa linalomaanisha kila alicho Mungu na kila alicho nacho Mungu. Kwa Yesu alipojifanya kuwa hana utukufu, akajivua kila alicho Mungu na kila alicho nacho Mungu. Ndio anachosema akajifanya kuwa hana utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema akatwaa namna ya mtumwa. Kwa hakuwa mtumwa, lakini akajivua utukufu, akajivua kila alicho Mungu na kila alicho nacho Mungu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Kwa alikuwa Mungu, sawa na Mungu, ana kila alicho nacho Mungu, na alikuwa ana kila kitu kinachompa Mungu kuwa na hiyo sifa, lakini akavua, akaweka pembeni, akatoa utumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Anasema tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Anasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Mwanadamu gani anapigwaga magoti? Pastor Moses, mwanadamu gani anapigwaga magoti? Hamna. Kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo malaika wote wanampigia Yesu magoti, wanamsujudia. Wanaweza kasubutu kumsujudia asiye Mungu? We! Bwana Yesu asifiwe. Na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi mwenyewe ukiniuliza inawezekanaje kuwe na Mungu Baba alafu kuwe na Mungu Mwana na kuwe na Mungu Roho Mtakatifu, siwezi nikaielezea kwa lugha ambayo utaielewa. Lakini kwamba siwezi kuielezea na mimi mwenyewe sielewi, haimaanishi mpaka mimi nielewe ndio itamfanya Yesu awe Mungu. Yesu ni Mungu, naelewa au sielewi, ni Mungu. Habari ndio hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 17, angalia pamoja nami. Yohana sura ya 17 mstari wa kwanza anasema maneno haya aliyasema Yesu akiinua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, sasa imekwisha kufika, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 5 anasema, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe, au nitukuze mimi kwa utukufu ule ule ambao wewe pia unao, kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Kwa hiyo Mungu au Yesu Kristo alikuwapo hata kabla ya ulimwengu kuwapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini ndio hivyo, bahati mbaya sana yako haya mafundisho kwamba Yesu sio Mungu, Yesu ni mwanadamu tu, kwamba aliuacha utukufu wote, kila alicho Mungu na kila alicho nacho Mungu, na akakubali kuja kufa msalabani kwa ajili yetu. Isitufanye tuthubutu kukufuru kwamba Yesu sio Mungu. Isitufanye hivyo. Alijivua utukufu akafanyika mwanadamu, alafu baadaye alipomaliza ile kazi akatukuzwa tena na Mungu, akarudi kwenye utukufu ule ule aliokuwa nao kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu na kabla hajakubali kuja kufanyika sadaka ya ondoleo la dhambi kwa ajili ya wanadamu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tukirudi sasa kule kwenye kitabu cha Efeso sura ya 3 ili tuendelee pale na kile ambacho tunataka tukiangalie. Efeso sura ile ya 3. Nasoma tena kuanzia mstari wa kwanza. Kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mfungwa wake Kristo Yesu kwa ajili yenu ninyi mataifa, ikiwa mmesikia habari ya uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu, ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo, kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache. Maneno machache waliotangulia kuandika ndio utaiona kwenye sura ya kwanza na sura ya pili ya kitabu cha Waefeso. Anasema kwa hayo myasomapo mtaweza kuutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo, au ufahamu wangu katika fumbo lake Kristo, kile ambacho watu wengine wanashindwa kukielewa, jinsi ambavyo Mungu amenisaidia mimi niweze kukielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine, kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho. Kwa hiyo kitu kingine ambacho tunaona manabii wanafanya katika kanisa la Yesu Kristo pamoja na mitume, wanafunuliwa na Roho Mtakatifu siri au fumbo la Yesu Kristo. Kwa hiyo wanakuja kulifundisha kanisa au wanakuja kuhubiri ndani ya kanisa ili kanisa liweze kumwelewa na kumfahamu Kristo Yesu. Lakini siri nyingine ambayo wanaifunua, ukiangalia kuanzia mstari wa 6, anasema ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi, yani warithi pamoja na Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa wanakuwa na uwezo wa kujua ni kwa jinsi gani hawa watu, hawa Wayahudi, hawa mataifa ni warithi pamoja na Wayahudi, ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi wa urithi mmoja na wa mwili mmoja na washiriki pamoja nasi wa ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Kwa hiyo kitu kimoja cha muhimu sana lazima ukione hapa, tunapokea vile vilivyo vya Yesu kwa njia ya Injili na sio kwa njia ya Torati. Vile vitu ambavyo vimefunuliwa kwenye Torati havitatusaidia kupokea toka kwa Yesu Kristo. Vilivyofunuliwa kwa njia ya Injili ndio vinatusaidia kupokea toka kwa Yesu Kristo. Anasema Injili hiyo ambayo nalifanywa mhudumu wake kwa kadiri ya kipawa cha neema ya Mungu niliyopewa kwa kadiri ya utendaji wa uweza wake. Mstari wa 8 anaendelea kusema, mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika. Sasa anapozungumzia utajiri wake Kristo, utajiri wake Kristo, anazungumzia kila kitu ambacho Yesu alikuja akafa msalabani ili kutusaidia tuweze kukipata, ili kutusaidia tuweze kukipata. Na anasema na kuangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo. Ni mamlaka gani inakuja katika maisha ya mwamini kupitia kuitambua siri yake Kristo na kila alichokifanya msalabani, na ni kitu gani kazi ya msalaba imeweza kuachilia kwa kila mwamini na kwa kila mmoja ambaye anamwamini Yesu na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ambaye tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane kwa falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Sasa hiyo hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi sio matumizi ya vitambaa, mafuta, sio chumvi, sio na vitu vingine, sio hiyo hekima ya Mungu ya namna nyingi. Hekima ya Mungu ya namna nyingi ndiye Kristo Yesu mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomjua katika utimilifu wake, unapomjua katika ukamili wake, ndipo ambapo hiyo hekima ya Mungu inadhihirishwa katika maisha yako, na sio inadhihirishwa tu katika maisha yako. Falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho wanajua hiyo hekima kwa kadiri ya kusudi la milele alilolikusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu. Katika yeye tunao ujasiri na uwezo wa kukaribia katika tumaini kwa njia ya kumwamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaona pia manabii wanashirikiana pamoja na mitume kwa ajili ya kufundisha kanisa, kwa ajili ya kulihubiria kanisa ili liweze kuelewa siri, fumbo ya Kristo na kazi yake aliyoifanya pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kingine ambacho nataka tukiangalie kwa habari ya hii huduma ya nabii tunakiona kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 10. Ufunuo sura ya 10 kuanzia mstari wa 8 mpaka mstari wa 11. Sasa kabla sijasoma hii mstari, tunafahamu kwamba Yohana mtume alipewa ufunuo wa mambo ambayo yataenda kutokea katika siku za usoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipewa ufunuo. Lakini vile vile Yohana kama mtume, kuna katika maandiko ambayo tunaenda kusoma, anaandaliwa vile vile kwa ajili ya kutumika kinabii, ya kupeleka neno la kinabii kwa wafalme, kwa watu, lugha na kabila mbalimbali za mataifa. Kuna mambo ambayo aliambiwa afanye ili yamwezeshe aweze kutoa unabii, yamwezeshe aweze kutabiri. Na kanisa la Mungu kama linataka liwe natoa unabii, na kanisa la Mungu kama linataka liweze kutabiri, haya mambo lazima tuyafanye. Kwa hiyo hebu tuende kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ya 10 sasa, kuanzia mstari wa 8. Anasema Yohana mtume anasema, na sauti ile niliyoisikia kutoka mbinguni ilinena nami tena ikisema, enenda ukakitwae kile kitabu kilichofunguliwa katika mkono yule wa yule malaika aliyesimama juu ya bahari na juu ya nchi. Kwa hiyo hakuambiwa tu aende akachukue kile kitabu, bali akachukue kitabu kilichofunguliwa. Hebu sema pamoja nami, kitabu kilichofunguliwa. Ninaamini hichi kitabu kilichofunguliwa ni Biblia. Kufunguliwa ina maana mbili. Ina maana halisi ya kukifungua na kukisoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vile vile ina maana ya kiroho, kumaanisha yale maneno unayosoma yafunguliwe kwako uyaelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maneno ya Mungu hayawezi yakafunguliwa kwako ukayaelewa kama huyasomi. Kwa hiyo ili yafunguliwe uyaelewe, lazima uyafungue uyasome. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu kingine ambacho tunahitaji kuelewa, huwezi ukalalamika kwamba huisikii sauti ya Mungu kama husomi neno la Mungu. Unalalamikaje kwamba huisikii sauti ya Mungu wakati Biblia yako imefungwa? Hebu tuende kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10. Warumi sura ya 10 na mstari wa 17. Anasema basi imani chanzo chake ni kusikia. Alafu anaweka semicolon. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na kusikia huja kwa neno la Kristo. Moja ya vitu ambavyo nabii inabidi awe navyo na kanisa la kinabii inabidi liwe nalo ni uwezo wa kusikia. Kinacholeta katika maisha ya mtu uwezo wa kusikia ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapolisoma neno la Mungu, unazibua sikio lako lipate Kusikia. Twende kwenye kitabu cha Isaya sura ya 30. Isaya sura ya 30 mstari wa 20 na mstari wa 21. Isaya sura ya 30 mstari wa 20 na 21. Anasema, na ingawa Bwana atawapeni chakula cha shida na maji ya msiba, lakini waalimu wako hawatafichwa tena, ila macho yako yatawaona walimu wako. Nao walimu watakuwa na kufundisha neno la Mungu. Hilo neno la Mungu ambalo unafundishwa litasababisha nini? Mstari wa 21, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako. Kwa hiyo kama we ni mtu unayefundishwa neno la Mungu, huko kufundishwa neno la Mungu kutazibua sikio lako lipate kusikia. Amen. Ndio maana Yohana mtume akaambiwa akachukua kile kitabu kilichofunguliwa mkononi mwa malaika. Maana mbili za kitabu kufunguliwa. Moja, fungua ukisome. Mbili, maneno yake yafunguliwe uyaelewe. Amen. Na hapo kwenye maneno yake kufunguliwa kuyaelewa kuna vitu viwili. Au yaelewe unapoyasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, au yaelewe kwa njia ya mtu kukufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Twende kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8, alafu tutarudi hapa. Matendo ya Mitume sura ya 8 kuanzia mstari wa 28. Biblia inasema akawa akirejea ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Huyu towashi alikuwa anasoma chuo cha nabii Isaya. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Basi Filipo akaenda mbio, akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena, je, yamekuelea hayo uyasomayo? Au unaelewa unachokisoma? Kwa sababu swala sio kusoma tu, lazima uelewe pia unachokisoma. Akasema, nitawezeje kuelewa mtu asiponiongoza? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukasoma maandiko usiyaelewe kwa sababu hakuna mtu wa kukuongoza, hakuna mtu wa kukufundisha, hakuna mtu wa kukufafanulia, hakuna mtu wa kukuelezea. Amen. Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 32 anasema, na fungu la maandiko alilokuwa akilisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwanakondoo alivyo kimya mbele yake yeye amkataye manyoya, vivyo hivyo ni yeye naye hafunui kinywa chake. Katika kujidhili kwake hukumu yake iliondolewa. Ni nani atakayeeleza kizazi chake? Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi. Yule towashi akamjibu Filipo akasema, na kuomba nabii huyu asema maneno haya kwa habari ya nani? Ni habari zake mwenyewe au za mtu mwingine? Filipo akafunua kinywa chake, naye akianzia kwa andiko hilo hilo akamhubiri habari njema za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, waalimu, wanatufundisha na kutuhubiria neno la Mungu ili tulielewe. Alafu kwa njia ya kulielewa, sikio letu linazibuliwa kusikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu turudi kwenye kitabu kile cha Isaya 30 pale tumalize. Alafu tutaenda tena Isaya nyingine. Isaya 30 tulikuwa mstari wa 20, anasema mstari wa 21 anasema, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Kwa nini masikio yetu hayasikii? Hayasikii kwa sababu walimu wetu wamefichwa, hatufundishwi. Kwa kile kitabu kilicho mkononi mwa malaika aliyesimama juu ya nchi na juu ya bahari bado kimeendelea kufungwa. Ili tuweze kusikia sauti ya Mungu, lazima kile kitabu kifunguliwe. Hebu nikuonyeshe tena andiko lingine kwenye Isaya sura ya 50. Isaya sura ile ya 50 mstari wa 4, alafu na sehemu ya kwanza mstari wa 5. Anasema Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Hii huduma ya kumtegemeza kwa maneno mtu aliyechoka, hii ndio huduma ya kinabii au ni kutiririka kinabii katika kumjenga mtu, kumtia moyo na kumfariji. Bwana Yesu asifiwe. Anasema huniamsha asubuhi baada ya asubuhi, huniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Kwa hiyo kama nisipokubali kufundishwa, sikio langu haliwezi kusikia sauti ya Mungu aliye hai. Mstari wa 5, Bwana Mungu amenizibua sikio langu. Amelizibuaje sikio langu lipate kusikia? Kupitia huduma ya neno lake. Na ndio maana Mungu alipotaka kumtumia Yohana mtume kinabii, alimwambia kakichukua kile kitabu kilichofunguliwa kilicho mkononi mwa malaika, na hicho kitabu ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini vile vile ukisoma Samueli wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa kwanza, mstari wa 7 na mstari wa 21. Samueli wa kwanza 3 1, 7 na 21. Anasema basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Anasema na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Nini kilipelekea mafunuo yasiwe dhahiri katika siku hizi ambazo zinazungumzwa hapa kwenye Biblia? Uadimu wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kadhalika katika maisha yetu, kunapokuwa na uadimu wa neno la Mungu, panakuwa hapana haya mafunuo ya dhahiri. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo vitafunua mafunuo dhahiri katika maisha yetu ni neno la Mungu kuwepo kwa wingi katika maisha yetu. Neno la Mungu kuwepo kwa wingi katika maisha yetu. Ukisoma mstari ule wa 7, Biblia inasema basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Kwa hiyo, kwa sababu neno la Bwana lilikuwa halijafunuliwa kwa Samueli, Samueli alikuwa hamjui Bwana. Unamjua Bwana kwa kiwango ambacho neno la Mungu linafunuliwa kwako. Ukirudi kwenye mstari wa kwanza, neno la Mungu linafunuliwa kwako kwa kiwango ambacho kipo kwa wingi ndani yako. Kwa kadiri neno la Mungu lilivyo kwa wingi ndani yako, ndivyo neno la Bwana linavyofunuliwa ndani yako. Na kwa kadiri neno la Bwana linavyofunuliwa ndani yako, ndivyo unavyomjua Bwana kwa waziwazi. Mstari wa 21. Mstari wa 21. Naye Bwana akaonekana tena huko Shilo. Kwa kuwa Bwana akajifunua kwa Samueli huko Shilo kwa neno la Bwana. Kwa hiyo Mungu anajifunua kwetu kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo lazima tuwe wasomaji wa neno. Lazima tuwe wasikilizaji wa mafundisho na mahubiri ya neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Yatatusaidia kumjua Bwana zaidi na zaidi na zaidi. Sasa turudi tena kule kwenye kitabu cha Ufunuo ili tumalize pale Ufunuo sura ile ya 10 mstari ule wa 8. Na sauti ile niliyosikia kutoka mbinguni ilinena nami tena ikisema, enenda ukakitwae kile kitabu kilichofunguliwa katika mkono wa yule malaika aliyesimama juu ya bahari na juu ya nchi. Kwa hiyo lazima hiki kitabu kifunguliwe. Sasa unaelewa kwa nini pale mwanzoni nilisisitiza sana usomaji wa neno. Amen. Afu kwa wale ambao Mungu hajawapa uwezo wa kusoma, basi ni muhimu sana uwe unahudhuria ibada.
So kwa kadiri unaposikiliza mafundisho ya neno la Mungu, hilo neno ambalo linasomwa na kufundishwa ibadani, Mungu anakuwa amekupa neema kipekee ili uweze kulikumbuka hilo neno. Anasema nikamwendea malaika yule, nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia huyo malaika, kitwae ukile, nacho kitakutia uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. Maneno ya Mungu unapoyasikia, maneno ya Mungu unapoyala, yanakuwa ni matamu sana. Uchungu unakuja pale yanapoingia tumboni. Sasa nielezee kidogo maana ya neno hili kuwa chungu tumboni. Tumbo ni mahali ambapo chakula tunachokula kinapokelewa, kinameng'enywa, alafu kinachukuliwa na mwili ili kiweze kuujenga mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jinsi ya rohoni, tumbo ni ile sehemu ya utu wetu wa ndani ambayo inalipokea neno la Mungu, inalimeng'enya ili tulielewe, alafu inaweka madai juu yetu tuanze kuliishi hilo neno ili liweze kutujenga kwa jinsi ya rohoni. Neno la Mungu halikujengi kwa sababu unalisikia. Neno la Mungu linakujenga kwa sababu unalisikia na kuliishi. Unalisikia na kuliishi. Kwa kadiri unavyosikia na kuishi neno la Mungu ndivyo linavyokujenga. Na katika kuliishi neno la Mungu litakusababishia uchungu. Lakini huo uchungu usikutishe. Majaribu yasikutishe, mapito yasikutishe, magumu yasikutishe. Ni sehemu ya kukua. Naomba nimwambie jirani yako, ni sehemu ya kukua. Kina mama mnafahamu kwamba watoto wanapoanza kutokwa meno kuna homa wanazipata, si ndio? Zile homa hazitishi, ni kwa sababu meno yanapotoka yanakuwa yanapasua zile fizi, kunakuwa na vidonda. Kwa hiyo kwa sababu kunakuwa na shambulio labda la bakteria mdomoni, ndio maana wanapata homa. Lakini baada ya muda ile homa inafanya nini? Inaondoka. Kwa hiyo machungu na majaribu ambayo tunayapata katika Yesu Kristo tunapookoka na tunapoanza kuziishi kweli mbalimbali zilizo kwenye neno lake, zisikutishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sehemu ya mchakato za kukufanya uwe imara zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema mstari wa 10, nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu, na nilipokwisha kukila tumbo langu likatiwa uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 11 anasema, wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi. Kilichompa uwezo mtume Yohana kutoa unabii juu ya watu na juu ya taifa na juu ya lugha na juu ya wafalme wengi ni lile neno la Mungu alilokuwa analisoma. Neno la Mungu liliandikwa kinabii. Maandiko yanaitwa maandiko ya kinabii. Hakuna namna unaweza ukayasoma na kuyaelewa yasikugeuze uwe kinabii. Yasikugeuze uwe kinabii. Kwenye kitabu cha Ayubu, nenda pamoja nami uone Ayubu. Labda kabla tujaenda Ayubu, hebu angalia Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 16. Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 16. Anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Niishie hapo. Kwa hebu tuyasome maneno ya Kristo yakae kwa wingi ndani yetu, au kama tujapewa uwezo wa kusoma, basi hebu Mungu akatusaidie tuje kanisani tusikie maneno ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kadiri Mungu anavyoendelea kukubariki, katika siku za usoni ukiwa na uwezo wa kununua simu ambayo unaweza ukaweka Biblia ndani. Ziko Biblia za Kiswahili. Ziko Biblia za Kiswahili ambazo kuna mahali unabonyeza kwenye Biblia kwenye simu, alafu kuna mtu anakusomea maandiko unasikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hiyo ni baadaye wakati Mungu atakapokubariki kifedha. Sasa unaweza kununua simu ambayo ukaweka Biblia ndani. Kuna tafsiri za Biblia ambazo kama tafsiri ya neno, tafsiri ya habari njema, ambayo kuna mahali unaweza ukabonyeza, alafu hicho kitabu kama uko na hicho kitabu labda kwenye kitabu cha Mwanzo, ikakusomea kuanzia sura ya kwanza mpaka ya mwisho. Inakusomea huku unasikiliza. Kwa hiyo wewe huna uwezo wa kusoma, lakini Mungu amekupa uwezo wa kusikia Kiswahili na kukielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na sasa hebu tuende kwenye kitabu kile cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu sura ile ya 32 na mstari wa 18. Anasema, kwa kuwa nimejaa maneno. Kwa hiyo lazima maneno yajae. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu hata kujaza hayo maneno. Amen. Wewe ndio utachukua hatua ya kujijaza kwa njia ya kusoma na kusikia. Anasema roho iliyo ndani yangu, na roho iliyo ndani ya mtu aliyeokoka anaitwa Roho Mtakatifu. Hunihimiza. Hakuna namna ambayo Roho Mtakatifu anaweza kukuhimiza kusema maneno ya Mungu isipokuwa kwanza haya maneno yajae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia pia Zaburi ya 45. Zaburi ya 45 na mstari ule wa kwanza. Anasema moyo wangu umefurika kwa neno jema. Yaani kufurika maana yake ni kujaa kupita kawaida. Kwa hiyo sasa hebu hakikisha neno la Mungu limefurika ndani yako. Yaani lisome mpaka lifurike. Hapo anasema mimi nasema. Kwa hiyo kama halijafurika huwezi ukasema. Amen. Amen. Kwa ili uweze kusema lazima kwanza lifanye nini? Lifurike. Nilivyomfanyizia mfalme. Alafu anasema ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi stadi. Huwezi ulimi wako ukawa kalamu ya mwandishi stadi inayoandika neno la Mungu kwenye mioyo ya watu usipo kwanza furika neno la Mungu. Ukifurika neno jema utasema, na wakati unaposema hilo neno lililofurika, ulimi wako utafananishwa na kalamu. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kalamu tu, kalamu ya mwandishi stadi, akimaanisha kwamba mwandiko wake huyu mtu ni mzuri mno. Kwa huyu mtu anapokuwa anafundisha neno la Mungu, anaandika ndani ya mioyo ya watu habari za kile anachokifundisha, na zile habari zinazoandikwa katika mioyo ya watu zinasababisha mabadiliko ya kitabia na mabadiliko ya kimwenendo. Mstari wa pili, Daudi anasema wewe u mzuri kuliko wanadamu. Na kinachofanya awe mzuri kuliko wanadamu ni kwa sababu ya neno alilofurika ndani. Sababu hamna namna neno litafurika ndani ya maisha yako ukaweza kulisema, ulimi wako ukawa kalamu ya mwandishi stadi, lile neno lisikubadilishe uwe mzuri kimwenendo, kitabia na katika kila eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anasema neema imemiminwa midomoni mwako kwa sababu ya neno lililofurika ndani yako. Kwa hiyo Mungu amekubariki hata milele. Kwa hiyo neno la Mungu litasababisha baraka za ajabu katika maisha yako. Na nimesisitiza hili kwa sababu ili manabii waweze kutumika kwa namna ambavyo wanatakiwa kutumika katika Agano Jipya, lazima walisome neno. Lazima walisome neno. Lakini Mungu ametupa mitume ili kanisa nalo liwe la kitume. Ametupa manabii ili kanisa nalo liwe la kinabii. Ametupa wainjilisti ili kanisa nalo liwe la kiinjilisti. Kadhalika wachungaji, kanisa liwe la kichungaji, na walimu, kanisa liwe la kiwalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ili kanisa liweze kuwa la kinabii, lazima kila mmoja wetu awe na tabia ya kusoma neno. Wote hatuwezi kuwa manabii, lakini wote tunaweza tukawa kinabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na namna ya kuwa kinabii ni kwa njia ya kuyasoma maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu muone huyu ndugu anaitwa Yeremia kwenye kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 9 na mstari wa 10. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 9 na mstari wa 10. Anasema, ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu Kinywani mwako. Kwa Yeremia, Mungu alitumia muujiza wa kumgusa kinywa ili maneno ya Mungu yawe kinywani mwa Yeremia. Sisi sio mpaka tuguswe kinywa. Kwa kadiri tunavyojaza maneno ya Mungu moyoni, yatakuwa katika vinywa vyetu. Amen. Kabla sijasoma mstari wa 10 ni kuonyeshe hii kwenye kitabu kile cha Mathayo. Mathayo sura ya 12 na mstari wa 34. Mathayo 12:34. Anasema, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Alafu angalia sehemu ya mwisho wa mstari. Anasema, maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Kwa hiyo tukijaza neno la Mungu ndani, na kwa sababu neno la Mungu ni la kinabii, tutanena pia maneno ya kinabii. Tutanena maneno ya kinabii. Kumbuka tulipoanza kuelezea maana ya hilo neno nabii, unabii ni mtu ambaye anabubujika maneno kama kijito au kama mto. Kama kijito. Kijito ni bubujiko la maji ambayo linatoka ardhini. Kwa hiyo anapobubujika neno la Mungu, anabubujika neno la Mungu ambayo linatoka ndani. Linatoka wapi? Ndani. Na kama linatoka ndani, liliwekwa huko ndani mwanzoni. Kwa Yeremia aliguswa kinywa ili maneno ya Mungu yawe kinywani mwake. Kwako na kwangu tutayasoma maneno au tutasikia maneno ya Mungu ili yajae ndani yetu. Hebu turudi pale sasa, Yeremia sura ya kwanza tusome mstari ule wa 10 sasa. Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 10 anasema, baada ya kumgusa kinywa na kuweka maneno yake kinywani mwa Yeremia, akasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili unapoanza kuongea maneno yangu ambayo nimeyaweka ndani yako, utaanza kung'oa. Ndio maana unajua tunafahamu kwamba kuna mafundisho, tunapofundisha haya mafundisho tunang'oa vitu visivyo sahihi katika maisha yetu na vilivyo ndani ya kanisa. Kwa kila mahali hapa haya mafundisho yanapoenda, yanaenda kung'oa vitu visivyo sahihi. Kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza. Hatusemi kwamba tunang'oa mapando ya adui. Ukianza tu kusema neno la Mungu, linaanza kung'oa vitu ambavyo sio sawa na neno la Mungu. Linaanza kubomoa vitu ambavyo sio sawa na neno la Mungu. Linaanza kuharibu vitu ambavyo sio sawa na neno la Mungu. Linaanza kuangamiza vitu ambavyo sio sawa na neno la Mungu ili kujenga na kupanda. Kwa hiyo hata katika Agano Jipya, manabii wanapolihudumu neno la Mungu, wanang'oa, wanabomoa, wanaharibu na kuangamiza vitu vilivyo kinyume na Injili ndani ya kanisa la Yesu Kristo, huku wakijenga na kupanda, wakijenga na kupanda vitu vya kimungu katika maisha ya watu wanaoamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Muda hauko upande wangu, na vile vile isingekuwa busara kuanza kitu ambacho nilikuwa nataka nianze kukizungumza baada ya hiki. Lakini tutakaporudi siku ya kesho, nafikiri kesho na Jumapili, nataka tuzungumze kidogo kwa habari ya manabii wa uongo, kwa sababu Yesu Kristo aliwazungumzia sana na Mtume Paulo aliwazungumzia sana. Hatutatoka nje ya yale ambayo Yesu na Mtume Paulo aliyazungumzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tupate uelewa kwamba wanafananaje manabii wa uongo. Ingawaje hata tusipofundisha manabii wa uongo wanafananaje, ile tu kujua nabii wa kweli alivyo ni rahisi kumjua uongo alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukishajua noti halisi ilivyo, ikija feki unaijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kesho na kesho kutwa tutatumia muda kwa ajili ya kuzungumza katika eneo hilo la manabii wa uongo. Amen. Alafu tutakapoanza wiki inayokuja tutaanza kuangalia hizo huduma zingine tatu: mwinjilisti, mchungaji na mwalimu. Na Mungu akitusaidia tukimaliza, kabla hatujamaliza semina tutaanza kugusa vitu vingine. Hatuna haraka, maana katika hizi semina mbili tulitamani sana tuweze kujua kwa habari ya huduma hizi tano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunataka tujue kuhusu huduma tano? Ili tuzipokee katika maisha yetu, tujengwe tuwe mtu mkamilifu. Hatuwezi tukajengwa na huduma moja, lazima tujengwe na zote tano. Na zote tano haziko kwenye kanisa moja.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati tunapofungua maisha yetu kupokea hizo huduma kama kwenye redio, televisheni, kwenye vitabu, tuwe na uwezo wa kupambanua kwamba hii ni huduma sahihi, kwa hiyo nifungue maisha yangu ili niweze kupokea na kujengwa na kukamilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Au hii sio huduma sahihi, ili isije ikanivuruga. Hebu tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, libarikiwe jina lako kwa sababu ya kile ambacho tena tumekisikia jioni ya leo. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, jina lako lihimidiwe, kwa sababu ya wema wako, kwa sababu ya uaminifu wako, kwa sababu Mungu wewe ni mwema, unatuambia vitu vya ajabu, unatufundisha vitu vya ajabu. Lakini Mungu, ninaposikiliza kile ambacho hata mimi mwenyewe nakifundisha, e Bwana, nakiona wazi hakitoshi, nakiona wazi kwamba watu wako wanahitaji kujua zaidi ya hiki ambacho tumepata fursa ya kukisema, lakini Mungu muda hauruhusu. Na kwa sababu hiyo tunakuomba e Bwana ukauongeze ufahamu katika mioyo ya watu wako kwa kadiri wanavyosoma maandiko, lakini pia kwa kadiri wanavyopata fursa ya kuwasikia watumishi wako wengine ambao wanazungumza katika eneo hili hili, ili Mungu kanisa likathibitike katika ufahamu, tusiwe watoto wachanga ambao tunatupa huku huku na huku na kila upepo na wimbi la elimu. Baba, libarikiwe jina lako. Baba, litukuzwe e Mfalme. Mungu ikakupendeze e Bwana kunyoosha mkono wako kuwaponya wagonjwa na kuwafungua. Kuna watu, najua kuna watu wenye mahitaji mbalimbali, lakini nataka niombe kwa ajili ya mahitaji ya aina mbili. Moja, kuna mtu anateswa na vidonda vya tumbo na uko kwenye ibada ya leo, na Mungu anataka amalize hiyo shida katika maisha yako. Wewe ni nani? Nani wewe? Una tatizo la vidonda vya tumbo na Mungu anataka amalize hiyo shida katika maisha yako. Tatizo la vidonda vya tumbo. Kama wewe ni mtu huyo, hebu naomba uinue mkono wako niweze kuomba kwa ajili yako. Alafu kuna mtu mwingine sijajua ni tatizo gani ambalo liko kwenye shingo yake, sijui kama wewe ni vidonda vya tumbo mama, naomba uje mamangu. Kuna mtu mwingine ambaye ana hali kama ya kusumbuliwa na tezi zake, lakini yale maumivu yanapeleka shida mpaka kwenye masikio. Yanapeleka shida mpaka kwenye masikio, na wakati mwingine hiyo shida ikikukamata sana inasababisha usikie maumivu kwenye pua kama vile una mafua, lakini hakuna mafua yanatoka. Huyo mtu pia nataka niombe kwa ajili yake. Mama ana vidonda vya tumbo na Mungu anaenda kuvimaliza leo mama, hivyo vidonda vya tumbo havitarudi. Na huyo mtu ambaye anasumbuliwa kama na shida ya tezi, anasumbuliwa na shida ya tezi ambayo inaenda mpaka kwenye masikio na kwenye pua, anakuwa kama vile ana flu sio flu, mafua sio mafua. Kama wewe ni mtu huyo, naomba pia uje mbele. Ni wewe binti yangu una shida hiyo. Amen. Mama, hii shida ya vidonda vya tumbo inakuzuia usile vyakula gani?
Maharage,
Na maharage unayapenda? Kwa hiyo kuanzia leo tunakufungulia ukale maharage.
chipsi.
Ukila chipsi inaleta shida. Na chips unazipenda mama yangu. Tunakufungulia leo ukale chips pia. Na kitu ambacho naenda kutest kwa habari ya hivi, usile maharage ambayo yameungwa, eh? Yaani kula yale chukuchuku. Yaani ukiwa na vidonda vya tumbo kila chukuchuku ndo yani maumivu yanaongezeka kweli kweli. Yaani leo kale. Kama leo tumechelewa kupika maharage, basi naomba mama kesho ule. Kama hatujamaliza ibada, nitahakikisha kwamba unapata hela ya kwenda kununua maharage. Uyapike. Unakulaga pilipili mama?
Hata
Na huwezi kula kwa sababu ya vidonda vya tumbo, si ndio? Sasa tunataka tutesti kama Yesu ameponya. Amen mama. Kwa tutatumia vile vile na pilipili. Amen. Na hii shida imekusumbua kwa muda gani binti yangu? Muda mrefu. Unaamini Yesu anaweza kaimaliza leo? Naomba wewe uweke mikono kwenye nani, kwenye hiyo, kwenye shingo yako huku na huku. Mama, naomba tuweka mikono kwenye tumbo. Yaani leo ndio inaisha hii shida. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tunyoshe mikono kuelekea. Wewe weka mkono kwenye tumbo mama yangu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu karama ya neno la maarifa imeona tatizo. Tunaomba sasa karama ya miujiza na karama ya uponyaji ikafanye kazi. Uponyaji kwa ajili ya kuondoa hivyo vidonda vya tumbo, miujiza kwa ajili ya kuondoa makovu huko ndani yaliyosababishwa na vidonda vya tumbo. Katika Katika jina la Yesu tunamruhusu mama sasa akale maharage katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, akafunguliwe na akawekwe huru na hiyo shida isirudi tena. Mungu, ninaomba kwa ajili ya binti yangu huyu, hiyo shida inayomtesa kwenye tezi, inaenda mpaka kwenye masikio mpaka kwenye pua, akafunguliwe na kuwekwa huru na hiyo tatizo katika jina la Yesu aliye hai. Amen.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA TABERNACLE BIBLE CHURCH linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili. Kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.